Namshukuru Mungu kwa kunijalia pumzi ni hai tena ninaongea kama hivi. I hope na wewe ubuheri wa afya njema kabisa. Nikukaribishe hapa, mimi naitwa Maye Kidoti, lakini usiache kusubscribe kila siku nasema ili uweze kupata mafunzo mengi mazuri ambayo nakuwa nayarusha hapa. Yaani ukisubscribe wewe ndio unakuwa wa kwanza kabisa kuona video ambayo nakuwa nimeiweka. Lakini pia usiache kucomment kwa sababu comment yako ndio inanipa amani mimi ya kusema niendelee na haya mafunzo. Na vile vile unaweza ukaniambia Maye, nahitaji uongelee kitu fulani, kama una kitu ambacho ungependa mimi nikiongelee, na nikiongelea tu kutokana na hiyo comment yako ambayo utayoacha hapo. Mimi naitwa Maye Kidoti, tunaenda mapumziko mafupi, tukirudi tunaendelea. Napenda niongee kitu ambacho jamani, baadhi ya watu wamekuwa wakikifanya bila kujua maana yake ni nini. Kuna staili ya kutoa uchafu puani ya aina nyingi sana. Wengine wanatumia handkerchief, wengine wanatumia vitambaa vyovyote ambavyo vinakuwa vilaini, lakini kuna wale ambao wanaingiza mikono yao hivi. Unakuta mtu anachokola pua, anakwambia pua zake hizo, kono lote linaingia, dole lote linaingia kwa puani. Alafu akimaliza anatoa. Akishatoa anaangalia, akishaangalia anapikisha ule uchafu ambao ameutoa huko. Kwanza kitendo cha kuingiza tu kidole chako ndani ya pua ni matusi makubwa mno, sio kwa mwanamke, sio kwa mwanaume. Unapohitaji kutoa uchafu wa puani, nenda sehemu ambayo utajiona uko mwenyewe peke yako, aidha bafuni au chooni. Chukua ndoo yako ya maji vizuri au engachifu yako, unaenda chooni, unachukua kile kiengachifu chako, unakiweka kwenye maji kidogo, then unasafisha huo uchafu ambao unahisi umekaukia kwa ndani. Sio unatembea barabarani unaingiza kono lako unapekenyua. Hivyo licha ya kusema kwamba ni matusi, unawapa kero wengine, unawapa kinyaa wengine. Mwingine hawezi kutoa ule uchafu, hawezi kupenga kamasi zake bila kutumia ustaarabu. Wengine wanakula, yeye anaenda tu nje anafanya anameka. Wengine wanasikia. Jamani, unapotoa uchafu wa puani lazima utumie ustaarabu. Sio kila mtu anapenda kuona uchafu wako. Wengine hawapendi, na hakuna mtu anayependa kuona uchafu wa mwenzake. Acha kuingiza vidole vyako puani na kutoa uchafu. Kama unataka kufanya hivyo, tafuta sehemu ambayo upo sahihi ufanye hivyo. Na ukishafanya hivyo, make sure unanawa mikono yako, kwa sababu unaingiza mkono wako puani, ukitoa mkono wako puani unatoka na uchafu. Unauchezea ule uchafu. Ukimaliza kuuchezea unauachia ule uchafu, alafu unaenda kununua kitu unakula. Kaja mtu labda umemkatia, au umeenda nyumbani umeshika vyakula, ni uchafu. Na unaweza ukajikuta umepata maradhi, umepata magonjwa. Licha tu ya kusema kwamba ni sio tabia nzuri kuingiza vidole puani, lakini unaweza ukajikuta umepata magonjwa. Kwa hiyo tumia ustaarabu mzuri kuweza kutoa uchafu wako puani. Wala usiingize kidole chako. Bora hata kama una kitaulo chako, kiengachifu chako, unaweza ukajisafisha vizuri tu. Huo ni ushauri wangu, na kwa wale wote ambao wanapenda kuingiza vidole vyao kwenye pua, muache mara moja. Ni madhara makubwa kiafya yako, lakini pia ni kero kwa wengine na ni uchafu. Hayo tu kwa leo, nilikuwa na mada hiyo fupi tu kwa wale ambao wanaingiza vidole vyao puani. Mimi naitwa Maye Kidoti. Nini ungependa niongelee mahali hapa? Tukutane tena kwenye mada nyingine. Usiache kusubscribe, lakini pia kuachia comment yako. Bye.